Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea mashida fulani, alifukuzwa kazini na hajui atafanya nini. Mke wake ameboloka, rafiki zake wanamcheka, shida amepata mingi, amechoka, tulia atakuja.
Mke wake amemtaka.
Wewe ukifika hapa Nairobi unaweza sapotiwa kushinda huko kwenu Burundi.
Mm.
So nikisikia hivyo nilikuwa tu na nyimbo hiyo, nyimbo Penzi ni Siri nilikuwa ilishaandikwa, lakini ilikuwa haijarekodiwa.
Mm.
Huyo mwingine aliniambia alikuwa huko, ndio alinichukua akaniambia huwezi kaa huko kwa sababu ukikaa huko utajulikana sana na we ni underground.
Hautatokelezea. Mm.
So nikafika huko, yani nikaanza na yeye tukafanya hiyo collab, nikaona watu wameipokelea vizuri. Haya mapenzi yatatufikisha mbali, haya mapenzi yatatufikisha mbali. Mpenzi wangu naomba usikate tamaa, haki najua tutafika mbali. Ni mengi sana tuliyoyapitia.
Hello guys, we are back again kwa YouTube yetu Ukambani News Arena. Leo tumetembea tembea, tumepatana na msanii wa wapi?
Msanii, I'm from Burundi, MJK.
Eh. Mm.
Yeah.
Sasa leo tunataka tusikie story yake, mahali alianzia mziki, tujue tutamsaidia aje.
Kwa majina nimeshasema naitwa MJK, I'm from Burundi.
Mm.
Story yangu ya music nilianza 2024.
124.
Lakini tu nilianzia Burundi.
Mm.
Kuna nyimbo ya kwanza inaitwa Huu Buzima, lakini niliimba tu kwa Kiburundi, sio Kiswahili.
Mm.
Kuna ingine nyimbo niliimba nilifika hapa Nairobi inaitwa Penzi ni Siri, ilikuwa collaboration nilifanya na kijana mwingine.
Mm.
So no, hakuna kitu kingine na nilikuwa nataka kusema kwa sababu kuna mengi sana nafichia watu.
Na
Kuna nyimbo mpya nyingi sana nakaribia kuwapatia.
lakini haujarekodi.
Nilisha record, ziko kwa studio, nangojea tu kidogo, kuna changamoto kiasi, nikiona tu zimetoka ndio nitaamua kufanya.
Mm. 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 Sasa changamoto zenye ziko kwa muziki ni kama gani? Uko na management?
Kiukweli mimi sina management.
Mm.
Management ni mimi mwenyewe kwa sababu unajua kama msanii akianza anaanza na magumu sana.
Mm.
Unajua unaenda studio, unatakiwa vitu mingi, pesa ya kulipa, hiyo ndio kitu unatakiwa, na usipopata mtu anaweza kusaidia saa hiyo, maana unajua changamoto haziwezi kusanga.
Mm. Mm. Inakuwa ngumu. Na si studio zote ziko na bei ya chini.
Ndio maana of course unajua ukifanya kitu na studio hazikuwa au hazijafika juu, hiyo inakuwa mbaya sana.
Mm. Mm.
Ni lazima kwanza usapoti na watu, yani wakikusupport uweze kufanya nini, uweze kujulikana kila mahali, yeah.
Mm. Mm. Sasa ulikuja aje Kenya wewe kwanza?
Kuja Kenya, nilikuja Kenya juu kuna rafiki yangu aliniambia, wewe ukifika hapa Nairobi unaweza sapotiwa kushinda huko kwenu Burundi.
Mm. Mm.
So nikisikia hivyo nilikuwa tu na nyimbo hiyo, nyimbo Penzi ni Siri nilikuwa ilishaandikwa, lakini ilikuwa haijarekodiwa.
Mm.
Huyo mwingine aliniambia alikuwa huko, ndio alinichukua akaniambia huwezi kaa huko kwa sababu ukikaa huko utajulikana sana na we ni underground.
Hautatokelezea. Mm.
So nikafika huko, yani nikaanza na yeye tukafanya hiyo collab, nikaona watu wameipokelea vizuri, kisha ipokelea kabisa, nawashukuru sana. Na
Haujatafuta wasanii wakubwa ufanye collabo na wao, wasanii tu hao wakubwa wakubwa.
wasanii wakubwa si kusema ni sijawatafuta, kuna wale tulikuwa tunaongea, lakini wakaniambia tuko na shughuli mingi, acha tumalizane na hizi shughuli zetu, na tukimalizana na hizo shughuli zetu tunaweza kuambia tupate mahali tuingie studio tusikie kama iko sawa, alafu tutoe nyimbo tu, alafu tukusupport.
Mm. Na sasa hujairudi ama hawajai kupigia simu?
Siku hizi hawajanipigia, lakini tu nategemea kwa sababu wewe unajua kila mtu anakuanga na shughuli zake, si lazima kila wakati ati umtafute mwambie oh, Kwa sababu we hujui ye mwenyewe anafikiria nini kwake.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Ah, siwaambie mafans wangu YouTube yako inaitwa aje ndio waweze kusubscribe.
Ndugu zangu, wafanzi zangu, nataka mnisapoti kwa YouTube yangu. Majina yangu ni MJK. Kuna nyimbo Penzi ni Siri, kuna nyimbo Huu Uzima, kuna nyimbo ingine inakaribia kuja inaitwa Haya Mapenzi. Kidogo tu naweza wapatia.
Saa hii umetoa ngoma ngapi?
Sasa hii niko na ngoma mbili na hiyo ya tatu iko karibu tu. Yes.
Leo tutachukua story yake kidogo, alafu next time nitamtafuta tuweke next part. Cut.
Ni sawa, ni sawa.